DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Asubuhi hii msikilizaji, tumekuandalia mengi. Kwanza tutautupia macho mzozo kati ya Urusi na Ukraine na kile walichozungumza viongozi wa mataifa magharibi waliokuwa na mikutano kadhaa huko Brussels. Huko nchini Uganda, mahakama kuu imeamuru watu wenye asili ya Kisomali waishio nchini humo wapatiwe haki ya kiraia na kadhalika. Tutakuwa na ripoti inayomwangazia mshindi wa tuzo ya Nobel katika fasihi kwa mwaka 2021, Abdulrazak Gurnah. Katika awamu hii ya matangazo tumekuandalia makala kemkem ikiwemo ile Mwangaza wa Ulaya. Kwanza lakini ni uchambuzi wa ripoti tulizokukusanyia. Tunaanza kwa kuangalia mzozo wa kivita unaoendelea kati ya Ukraini na Urusi ambao athari zake zinaonekana sio tu katika nchi hizo mbili bali pia katika kanda ya Ulaya na hata mbali zaidi ya mipaka hiyo. Mwenzangu Sudi Mnette anatupia jicho kile kinachoendelea nchini humo na juhudi za kutafutia suluhu mzozo huo.
Asante sana Rashid Chilumba. Umoja wa Ulaya umeituhumu Urusi kwa uhalifu wa kivita nchini Ukraine. Kwa mujibu wa azimio la viongozi wa umoja huo baada ya mkutano wao wa kilele mjini Brussels, serikali ya Urusi itawajibishwa kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Azimio la Baraza la Umoja wa Ulaya linasema Urusi imekuwa ikiratibu mashambulizi dhidi ya umma wa watu na kuyalenga maeneo ya umma vikiwemo hospitali, viwanda vya madawa, shule na makazi. Na kumalizia, huo ni uhalifu wa kivita, lazima usitishwe mara moja. Na kundi la mataifa yenye nguvu ya kiviwanda duniani, yani G7, wameonya dhidi ya kutumika kwa silaha yoyote ya maangamizi dhidi ya Ukraine kwa kusema Urusi inadhibitiwa na mikataba ya kimataifa. Baada ya mkutano wao wa kilele wa dharura kuhusu uvamizi wa Ukraine, taarifa pamoja ya mataifa hayo ilitoa onyo la kutumika kwa silaha za kemikali, biolojia, nyuklia au zozote zenye kufanana na hizo. Ama katika duru za sasa za ikulu ya Marekani imesema Rais Joe Biden wa taifa hilo atatembelea mji wa Poland ambao uko karibu na mpaka wa Ukraine kwa lengo la kuonyesha mshikamano na Ukraine dhidi ya uvamizi wa Urusi. Katika eneo hilo la Rzeszów lililo umbali wa kilomita 50 kutoka mpakani mwa Ukraine, Biden atakutana na rais wa Poland Andrzej Duda. Ni sehemu ya safari yake ya dharura barani Ulaya ambayo imesababishwa na vita vya Ukraine. Ikulu ya Marekani imesema ziara yake hiyo ya Ijumaa hii pia Biden atapokea taarifa ya namna gani Poland inakabiliana na wimbi la mamilioni ya wakimbizi ambao wanakimbia makombora ya Urusi huko Ukraine. Aidha, atakutana na wanajeshi wa kikosi cha anga wa Marekani ambao wana kambi yao katika eneo hilo la mpakani. Katika hatua nyingine, afisa wa ngazi ya juu wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani Colin Kahl amesema vita vya Ukraine vimesababisha China kuwa na jukumu zito katika uhusiano wake na Urusi. Amesema anadhani kuna kiwango cha mambo kinachofanywa na Urusi nchini Ukraine ambacho kimefanya jambo hilo kuwa zito zaidi kwa China kuliko ilivyokuwa wiki 6 au miezi 6 iliyopita. Mwezi Februari, China na Urusi zilitangaza uhusiano usio na kikomo katika kuungana mkono katika mzozo wa Ukraine na Taiwan na kushirikiana zaidi dhidi ya mataifa magharibi. Ndani ya Ukraine, wabunge wa nchi hiyo wamepiga kura hatua ya kumwadhibu yoyote anayesaidia Urusi ikiwa ndani ya taifa hilo kuhukumiwa kifungo cha hadi miezi 12 gerezani. Kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa na tovuti ya bunge la taifa hilo, vitendo hivyo ni pamoja na kuunga mkono, kusafirisha fedha na usaidizi mwingine wowote wa jeshi la Urusi. Pamoja na adhabu hiyo ya kifungo, mtu atakayekutwa na hatia pia atazuiwa kufanya kazi serikalini katika kipindi cha miaka 15 na mali zake kutaifishwa.
Asante sana Sudi Mnette kwa taarifa hiyo, lakini bado tunaimulika Urusi. Wakati jeshi la Urusi lilipoivamia Ukraine mnamo Februari 24, kujiunga kwa vikosi vya Chechnia kulionekana kuwa ni ishara mbaya. Kutumwa kwa maelfu ya wapiganaji wa Chechnia ambao mara nyingi huelezwa na vyombo vya habari kama ni watu makatili wasio na huruma, ulikuwa ni mpango wa Kremlin wa kutumia mbinu za kivita ili kuiteka miji mikubwa nchini Ukraine kama ilivyofanyika katika vita vya umwagaji damu huko Chechnia na Syria. Uchambuzi wa mwandishi wa DW Gaid Munir unasomwa studioni na Hawa Bihoga.
Mkuu wa kikosi cha Chechnya Ramzan Kadyrov, anayejulikana kama mmoja wa washirika waaminifu zaidi wa Rais Vladimir Putin, alitangaza kwenye chaneli yake ya Telegram kwamba watu wake watakuwa wakipigana katika maeneo muhimu ya Ukraine. Hata hivyo, kundi lingine la Wachechnia lilitangaza kuingia katika mapambano hayo kwa kuunga mkono Ukraine dhidi ya uvamizi wa Urusi. Adam Osmayev, kiongozi wa Chechnia anayeishi uhamishoni, kupitia video iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii, aliwataka wa Ukraine kuwachukulia askari wa Kadyrov kama si wa Chechnia bali ni wasaliti na vibaraka wa Urusi. Katika video hiyo ambayo alionekana ameshikilia bunduki pembeni yake, aliambatana na wanaume wawili wenye silaha wakiwa wamefunika nyuso zao. Aliongeza kuwa Wachechnia wa kweli wamesimama na Ukraine wakivuja damu pamoja kama walivyofanya katika miaka 8 iliyopita. Osmayev anayeongoza kikosi cha Dzhokhar Dudayev kilichopewa jina la kiongozi wa waasi wa Chechnia. Kundi hilo ni mojawapo ya vikundi viwili vya kujitolea vya Chechnia vilivyojulikana hadharani ambavyo vimekuwa vikipigana dhidi ya watu wanaotaka kujitenga wanaoungwa mkono na Urusi na vikosi vya Urusi nchini Ukraine tangu mwaka 2014. Kundi lingine linaitwa kikosi cha Sheikh Mansur kinachoongozwa na kamanda anayeitwa Muslim Chebalovski. Utambulisho wa idadi kamili ya wafanyakazi wa kujitolea wa Chechnia bado haujajulikana, lakini wengi wao wanaamini kuwa watu ambao waliondoka Chechnia baada ya kumalizika kwa vita mwaka 2003 au ambao wametoroka utawala wa kidhalimu wa Kadyrov katika miaka iliyopita. Mnamo mwaka 2013 serikali ya Ukraini, ambayo wakati huo ilikuwa mshirika wa Moscow, ilimfunga Osmayev kwa kupanga njama ya kumuua Putin. Aliachiwa mwaka mmoja baadaye, alienda katika mkoa wa Donbas kupigana na waasi wanaounga mkono Urusi. Vyombo vya habari vya Urusi vimedai kuwa baadhi ya wapiganaji wa kikosi cha Sheikh Mansur wamepata mafunzo katika kambi za kundi la dola la Kiislamu huko nchini Syria. Wanajeshi wa jeshi la Putin walipoanza kuandamana kuelekea Kiev, viongozi wa vikosi vyote viwili pamoja na maelfu ya wapiganaji wengine wa kujitolea wa kigeni walitangaza kuwa wataendelea kuilinda Ukraine dhidi ya adui wao wa kawaida. Azma yao ya kuisaidia Ukraine katikati ya uvamizi unaoendelea wa Urusi inatokana na mfanano wanaouona kati ya kile ambacho Waukraine wanapigania na hatima yao wenyewe. Chechnia, ambayo sasa ni Jamhuri ya Urusi, ina wakazi wengi wa Kiislamu na ina historia ngumu na mara nyingi isiyo na maelewano na Moscow. Katika video ambayo ilisambazwa na vyombo vya habari vya Ukraine, Aida Rustamov, mkuu wa jumuiya ya Waislamu wa Crimea inayotambuliwa na Ukraine, aliwataka Waislamu wa Ukraine kuilinda nchi yao na kuwataka Waislamu wa Urusi kukemea uchokozi wa Urusi. Kwa upande wake, Kadyrov alivitaja vita vya Ukraine kama jihadi, akimaanisha vita vitakatifu. Mashirika ya kutetea haki za binadamu ikiwa ni pamoja na Human Rights Watch yamesema wanajeshi wa Kadyrov wana rekodi ndefu ya kuwafanyia ugaidi, kuwatesa na kuwaua wapinzani wa kisiasa wanaodai kuwa ni waasi wa Kiislamu.
Shukran sana Hawa Bihoga kwa ripoti hiyo. Tunaelekea sasa eneo la Afrika Mashariki.